Tanzania inaona huu ni wakati mwafaka kwa vikosi vya kulinda amani vilivyopo chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa kwenye nchi zenye machafuko kuwa na utayari wa kujibu mapambano pale ambapo makundi ya waasi yanapowashambulia. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi ametoa kauli hiyo wakati wa kuaga miili ya wanajeshi watatu wa Tanzania waliouawa wakiwa wanalinda amani kwenye nchi za Jamhuri ya Afrika ya Kati na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tanzania imepoteza wanajeshi wake watatu kwenye tukio hilo ambalo limekuwa likijirudia, hatua iliyomfanya Waziri Dr. Mwinyi kusema umewadia wasaa wa kuwa tayari kukabiliana na vitisho vya aina hiyo. Sheila Mkumba anakuja na maelezo zaidi.
Ni shughuli ya kuaga askari watatu wa Jeshi la Wananchi JWTZ waliopoteza maisha nchini Kongo na Afrika ya Kati wakati wakitekeleza majukumu yao ya kulinda amani mwezi Novemba mwaka huu.
Kikubwa ni kuwa tayari. Vikosi vyetu vinatakiwa muda wote viwe tayari. Mwanzoni tulikuwa kule tukidhani kwamba wamekwenda kulinda amani, lakini ni wazi sasa inaonekana kwamba kuna vikundi vya waasi ambavyo vimekuwa vikishambulia mara kwa mara maeneo ambayo walinzi wa amani wapo. Kwa hiyo wameshapewa taarifa kwamba muda wote wawe tayari waweze kujilinda dhidi ya matukio hayo ambayo ya mashambulizi yanayotokea.
Mnadhimu mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Yakubu Mohamed amesema kilichotokea hakiwezi kulifanya jeshi kujitoa kwenye majukumu ya kulinda amani.
Hii inatupa nafasi zaidi ya kufanya kazi nzuri zaidi kwa haya yaliyotokea.
Mara baada ya kukamilika kwa shughuli ya kuaga, miili ya marehemu imesafirishwa katika mikoa yao husika kwa ajili ya maziko. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.